Karibu Madiva TV. Mimi ni Omari Ahmad Madiva. Usikose kusubscribe, kutoa comment na kutoa like ndani ya chaneli yako hii pendwa. Leo nimeandaa mada nyeti kabisa kwa ajili ya wazazi na walezi. Nimeandaa mada hii kwa sababu wakati huu wazazi wengi mko katika mihangaiko ya kutafuta shule gani ya kwenda kumwanzishia mtoto wako kidato cha kwanza, shule gani ya kwenda kumsomesha mtoto wako darasa la kwanza ama shule za kindergarten. Kwa kutambua hili, leo ndio maana nimekuletea mada hii ambayo yenye kichwa usikurupuke unapotafuta shule kwa ajili ya kumsomesha mtoto wako, kwa sababu wazazi wengi wanakuwa na kurupuka na mwisho wa siku hawapati kile kitu ambacho wamekihitaji kwa ajili ya watoto wao. Kuna taratibu ambazo wazazi na walezi mnatakiwa mzifanye kabla ya kuchagua shule kwa ajili ya watoto wenu. Utaratibu wa kwanza, fuatilia gharama ya hiyo shule ambayo unataka kumpeleka mtoto wako. Je, hiyo gharama ambayo ipo katika hiyo shule inaendana na kipato chako? Kama gharama inaendana na kipato chako, hapo mpeleke mwanao akasome. Usimsomeshe mwanao katika shule ambayo ina gharama kubwa tofauti na uwezo wako, kwa sababu mtoto wako atarudishwa mara kwa mara shuleni pindi utakapokosa kulipa ada, na hii itaathiri maendeleo ya mtoto wako akiwa shuleni. Utaratibu wa pili ambao unataka ufanye, ambao ni mzuri zaidi unapokuwa katika taratibu za kuchagua shule, ni kufuatilia historia ya maadili ya hiyo shule. Je, hiyo shule inatoa maadili mema kwa ajili ya watoto? Kama inatoa maadili yaliyokuwa mema yanayoendana na imani yako ama utamaduni wako, mpeleke mwanao. Mpeleke mtoto wako katika shule ambayo inaendana na maadili yako. Kama wewe ni Muislamu, manake huyo mtoto atabaki katika maadili ya Kiislamu, na kama huyo mtoto ni Mkristu atabaki kuwa na maadili ya Kikristo na kuweza kuwa mtu bora kwa maisha ya baadaye. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu shule yenye maadili, mtoto atakuwa anakuwa katika maadili yaliyokuwa mema, lakini pia hata elimu ya darasani atakuwa anaipata vizuri, na hata zile changamoto za kimakuzi zinaweza zikampita vizuri na akawa ni mtu mwema. Utaratibu wa tatu ambao ni muhimu sana, ambao unapaswa kuzingatia, ni kuangalia kipaji na hobi kwa mtoto wako. Huyo mtoto wako ana kipaji gani? Kama mtoto wako ana kipaji cha mpira, mpeleke shule ambayo atapata masomo ya darasani, lakini pia ataendeleza kipaji chake, na sio aende shule ambayo haiendelezi kipaji chake. Mara nyingi mtoto kama huyu anaweza akafanya vibaya kwa maendeleo ya shuleni kwa sababu kipaji chake cha mpira ama kipaji chochote alichokuwa nacho hakiendelezwi, na mtoto wako ukamuona kwamba hafanyi vizuri, hana akili. Lakini mtoto ukimpeleka kwenye shule ambayo elimu ya darasani inatolewa na kipaji chake kinatolewa vizuri, huyo mtoto ana uwezekano wa kufanya vizuri na akapenda shule. Pia angalia hobi ya mtoto wako. Mtoto wako ana hobi gani? Kuna shule ambazo kiukweli zinapenda kuendeleza hobi za watoto.
Mpeleke katika hiyo shule, kwa sababu ataweza kuendeleza hobi yake, vile vile ataweza kuendeleza na masomo ya darasani. Watoto wengi ambao wamewezeshwa na wazazi wao kwa kuzingatia hobi pamoja na vipaji wameweza kufanya vizuri katika masomo ya darasani na wameweza kuendeleza vipaji vyao. Haya ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Utaratibu wa nne, fuatilia historia ya shule. Je, hiyo shule inafaulisha vizuri? Hiyo shule ina walimu waliokuwa wazuri? Pia hiyo shule ina maktaba na vitabu vilivyokuwa bora kwa ajili ya maendeleo ya mtoto wako? Kama hiyo shule ina maktaba iliyokuwa bora, ina walimu waliokuwa bora na pia wanafaulisha, ni bora umpeleke mtoto wako. Na katika kufuatilia, lazima uwaulize watu ambao wanafahamu hizo shule au wataalamu, kwa sababu hivi sasa kuna matangazo mengi ya shule. Matangazo ni mazuri yanayovutia, lakini kiukweli hizo shule hazina sifa. Kwa ni jambo la msingi sasa kufuatilia kwa umakini kupitia watu mbalimbali ambao unawafahamu. Na usiwe na tabia ya kila mmoja kumuulizia. Mchague mtu ambaye unamkubali umuulizie. Wazazi wengi sasa hivi wanakuwa wanayumbishwa, mara ushauri wa huyu, ushauri wa yule, ushauri wa huyu na yule, kiasi kwamba munakosa uelekeo. Hizi ndizo taratibu ambazo mzazi ama mlezi unapaswa usitumie unapokuwa katika harakati za kuchagua shule kwa ajili ya mwanao. Kumbuka, shule ni muhimu sana kwa ajili ya kugundua na kuendeleza vipaji vya watoto. Asante sana, endelea kufuatilia YouTube yako channel hii ya Madiva TV.